Maji umeyachota wapi? Eh? Yaani maji ya kwenye ndiaba ndio unaniletea mimi? Mbwa mkubwa wewe. Hivi wewe una akili gani takataka wewe? Toka mbele ya uso wangu. Wewe mbwa, unafua mwaka mzima? Tangu umeanza kufua tangu asubuhi. Unafua tu. Watoto wametoka ndani wanaenda shule, wewe unafua tu.
Nilikuwa namalizia kudeki.
Ulikuwa unamalizia kudeki. Yaani unadeki masaa mangapi hii nyumba? Na leo umeamka saa ngapi?
Saa 10 kamili.
Sasa mpaka saa 1 bado unadeki tu. Fua haraka mbwa wewe, fua na hiyo chupi yangu. Na ole wako isitakate. Kwa maana chupi zangu nazifua tu.
Kazi hizo anazo, kazi hatari sana, na ni mtoto mdogo.
Sasa umefanya usafi gani hivi? Yaani pachafu kwanza wewe umetandika vibaya. Mama akija juu hapendi. Yaani ulivyofanya hivi usafi ni pachafu. Cheki liko lina vumbi.
Umekuja kunionya, kuniambia, kunieleza.
Nimekuja kukwambia wote tabia kama hizi. Hata huyu mtoto ana haki bwana. Mambo unayofanya sio.
Ah, kwa hiyo wewe ulienda kumtafuta mume mwanzio. Mimi nitakutumia 40,000 kila mwezi. Au nampa mwenyewe?
Ah ah. Mpe mwenyewe, sina tegemeo kwa akiwa na hela mkononi. Na pesa unazituma kwangu hizo hela.
Na ila kweli.
Cha kwanza kabisa mshahara umepanda. Mimi nilikuwa nakulipa shilingi ngapi?
Eh? Sikuwa nanipa shilingi 40,000.
Sasa hivi mshahara umepanda ni shilingi 60,000.
Kinachofuatia sasa ni kwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa akatupe barua. Akishamaliza kutupa barua, tumpeleke dawati la jinsia.
Huyu mama nimemuita mbele yenu, kaja ofisi ya serikali ya mtaa, tumuulize ni kwa nini mtoto anampiga na kumfanyisha kazi masaa 24. Bi Mkali, kama jinsi nilivyosema, hao ni maofisa. Hebu naomba tujibu. Nimekuita ofisini kwangu, naomba tujibu kwamba hawa, kwa nini mtoto na mnyanyapaa kiasi mpaka na kumpiga huyu Magdalena.